This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
We can share on this focus, igniting the fire of preparation, ama kuchochea moto wa matayarisho. Na tutaangalia hili neno katika Matthew chapter 21, Matthew chapter 21, na yale ambayo tunayaona ni mazungumzo ambayo Yesu anayazungumza kutoka mstari wa 23. Kile ambacho tunaona pale ni Yesu ana respond to some questions ambazo aliulizwa, na katika kujibu kwake akaeleza hatari ambayo itawapata Wayahudi. Ingawa alitumia these two parables, ambapo moja iko katika verse 28 na ingine iko katika verse 33. These are two parables ambazo Yesu alizitumia kueleza matukio ambayo tunaona anasema katika mstari wa 43, na avoid kusoma all those verses. In your own time maybe you can go through them. Anasema ya kwamba therefore I tell you, ni mstari wa 43, God's kingdom will be taken away from you and will be given to a nation producing its fruits. Sababu Yesu anasema maneno haya na anatumia ile mifano aliyoitumia ni kwa sababu it came the appointed time ya Wayahudi kuweza kupokea ukombozi wao kama ilivyokuwa imeahidiwa, lakini they missed out that opportunity. And the reason why wali miss out that opportunity, kama vile Yesu anaeleza with the two parables. Ana parable hiyo ya the two sons, na ana the other parable of the householder, na vile alipeana assignment, na maandiko inatuonyesha vile mwenye shamba alipotumana wale waliotumwa wakapigwa wakauawa, na alikuwa anaonyesha vile Wayahudi walivyoweza kufanya. Haleluya! Wakati Yesu alitumwa hapa duniani na alikuja kuweza kuwakomboa, lakini hawakumpokea, walimpiga wakamuua. Haleluya! Wakamweka msalabani. In other words, wakamreject. Na kureject Yesu ilikuwa kureject kile walichokuwa wameahidiwa. Walikaa katika matarajio, lakini walikosa kujitayarisha. Okay, nimesema jambo. Haleluya. Waliishi wakitarajia majira fulani, lakini wakakosa kujitayarisha katika kupokea hayo majira. And that is how they ended up missing out their season, their blessing, their redemption, their salvation. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo maandiko pia inatuonyesha Vile ilivyowatendekea Wayahudi katika Matthew 25, tunaona the foolish virgins pia, when they failed to prepare themselves, they missed out ile sherehe ya harusi. Bwana harusi alipokuja, wakawa wako kule nje ndio wanatafuta mafuta taa. And because of that, they had missed out. Praise the name of the Lord. How they should have prepared themselves. According to the scriptures, kuna njia kadhaa za kujitayarisha. Kama vile maandiko inasema in Matthew 26 verse 41 that watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, that is what the Bible says, but the flesh is weak. Hallelujah. Kama Wayahudi hawa ama hawa mabinti waliweza kujitayarisha vizuri kama ilivyokuwa inastahili, kama wangekuwa awake spiritually, kwa sababu kile ambacho kilitendeka ndicho unaweza kulinganisha na spiritual slumber, usingizi wa kiroho. Hallelujah. Na watu wengi huwa wanakuwa caught up katika this level ya usingizi wa kiroho, wanapitwa ama wanapoteza majira yao ya kutembelewa, wana miss out their breakthrough. Na nikasema ya kwamba inaweza kuwa ni hatari sana ya kwamba hata sisi tulio hapa majira kama haya na vile tumekaa mbele za Bwana, tunaweza kuwa na matarajio ya moyo ya kwamba Mungu atatuinua, ya kwamba Mungu atatutendea, lakini tukose kuwa spiritually prepared. Hallelujah. Kwa sababu inawezekana, kama iliwezekana kwa Wayahudi ambao walikaa wakati Yesu alikuwa anahudumu katikati yao, alitembea katikati yao, alitenda miujiza katikati yao, lakini hawakumjua, hawakutambua, hawakuelewa ya kwamba amekuja kwa ajili yao. Ndio maana tunafaa kujitayarisha. Hallelujah. Number 2, recognizing the time of their visitation. Walifaa kuwa na hiyo ability. Namba moja ndiyo hiyo nimesema ya kwamba vile walifaa kujitayarisha ama kukaa tayari ni through watching, kukesha wakiomba. Namba 2, vile walifaa kukaa tayari ni katika kuwa katika hali ya kutambua majira ya kutembelewa kwao. Luka 19 mstari wa 44, maandiko inasema ya kwamba you did not recognize the time of God's coming to you. This is when Jesus was coming down to Jerusalem. Na alipokuwa anashuka kwenye mlima wa Mizeituni, akauangalia mji wa Yerusalemu. Na kwa sababu alikuwa amekaa katika ule mji muda wa kutosha, na ilikuwa imekaribia nyakati zake za kumaliza kazi, alipouangalia mji wa Yerusalemu akaulilia, akalilia ule mji, akawa na huzuni kubwa, kwa sababu aliona watu ambao walipata opportunity lakini wameipoteza. Haleluya. Ukiangalia mahali tulitangulia kusoma, ilinishangaza sana hapo juu mahali maandiko inasema ya kwamba verse 32, Ni katika Matthew 21 verse 32 inasema, "For John came to you in the way of righteousness, and you did not believe him. But the tax collectors and the prostitutes believed him. When you saw it, you did not even repent afterward that you might believe him." Si mtu aseme Mungu atusaidie. Sijui kama umesoma hiyo umeelewa. Anasema ya kwamba John came in the way of righteousness, lakini hamukumwamini. Lakini wale ambao wanachukua ushuru, the tax collectors, the prostitutes, hawa ndio ambao waliamini. Na hivyo ndivyo Injili iliweza kuwaondokea Wayahudi, ikaenda mpaka kwa mataifa, to the Gentiles. They lost the opportunity. Hallelujah. Na maandiko inasema ya kwamba kile huwa kinawatendekea Wayahudi sasa, they are envious about the Gentiles. Yaani wanatamani, wanaona wivu, wanatuonea wivu sisi ambao walituona kwanza hatuwezi kukombolewa na Injili. Waliona sisi ni hata maandiko inasema the dogs, waliwaona ni maumbwa, waliona hawawezi kusaidika na hiyo Injili, lakini kwa sababu ya kutokuwa tayari kuipokea hiyo Injili, maandiko inatuonyesha ya kwamba they lost the opportunity, na hiyo nafasi ikawaendea mataifa. Wale waliokuwa wamedharauliwa wakaanza kubadilishwa na hiyo Injili, wakaanza kutendewa miujiza na hiyo Injili, ikaanza kuwa na impact kwao. Lakini kwa wale waliokuwa wamechaguliwa, wanaitwa the chosen, wakapoteza. Si Mungu atusaidie, kwa sababu sisi ndio tumechaguliwa. Haleluya! Majira haya maandiko inanena kuhusu sisi ambao kila wakati Mungu anatunenea yale mambo atafanya katikati yetu. Iwapo hatutajitayarisha, itatutendekea kama vile ilivyo watendekea Wayahudi. Mungu atusaidie tuweze kuchochea moto wa matayarisho. Haleluya. Mungu atusaidie tuweze kujiweka tayari, tuweze kukaa katika utakatifu, tuweze kukaa tukiwa safi mbele za Bwana. Praise the name of the Lord. Mungu apate tukiwa tayari. Usipatikane ukiwa umelala. And I thank God for such places kama Mizpah where we can come, dedicate much of our time in prayer. Hallelujah. Dedicate much of our time tukiwa katika hali hii ya kukesha, tukiwa undistracted, tukiwa undisturbed. Hallelujah. Tukiwa na focus ya moyo wa Bwana. Then ukikaa katika hali hii hautapitwa na hautapoteza. But remember this, maandiko inasema ya kwamba mahali kuna moto hapo ndio watu huenda. Lakini pia Isaya inasema 50 verse 11 ya kwamba watu wanaochochea moto watatembea na moto wao. Kwa hivyo una nafasi ukiwa kwenye haya madhabahu ya kubeba na ule moto ambao unachochea hapa. Amen. Inua mkono nikuombee, kwa sababu hautachochea moto hapa, na ukienda kule nje hakuna moto. Kila moto ambao tunachochea hapa, naomba katika jina la Yesu uwe na capacity ya kubeba huo moto katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba ule moto tunachochea hapa utakuwa na hiyo capacity ya kubeba huo moto katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo unamwaminia Bwana majira haya ya maombi, hata ukiwa kule nje utashuhudia breakthrough katika jina la Yesu. Utaona ishara, utaona miujiza, Utaona mambo makubwa yakitendeka katika maisha yako. Mungu alikuleta in the fireplace so that you carry the fire with you katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tunakuombea katika jina la Yesu. May you catch up with this fire. I am saying may you catch up with this fire. I say may you catch up with this fire. There is a fire for breakthrough and that is what you need. Katika ndoa yako, katika jamii yako, katika biashara yako, mahali unafanya huduma, there is a fire for breakthrough. Na ndio maana tunakesha tukichochea huu moto. Haleluya. Haya mambo ambayo Mungu anasema pengine haitatendekea hapa, pengine itatendekea kwenye mitaa. Oh, haleluya. Haya mambo Mungu anayazungumza pengine itatendekea kwenye biashara yako, pengine itatendekea mahali ambapo unafanyia kazi. Kwa hivyo lazima uwe na shauku ya kutembea na moto wako na kutaka kuona mambo yakitendeka mahali huko. Haleluya. Haya sio majira ya kutishika. Haya sio majira ya kuogopa. Haya sio majira ya kujificha. Haya ni majira tunajitokeza. Haleluya. Ukisikia mahali kuna upingamizi, unatokea mahali pale, unasimama imara, unasema mimi ndiye custodian wa ukweli wa Bwana. Ukisikia mahali kuna deception, unatokea mahali pale, unatangaza ukweli kamili wa Bwana. Kama vile Elijah alitembea na moto wake, hakuacha mlimani. Haleluya. Alitembea na moto wake, na ndiposa alisimama imara, akakabiliana na wale manabii wa uongo, naye Mungu akaweza kuthibitisha Elijah kama mtumishi wake. Wakati utatembea na huu moto, ujue ni nafasi ya kipekee ya Mungu kukuthibitisha kama mtumishi wake. Naomba kutendeke kitu ambacho kitathibitisha. Haya. Nasema kutendeke kitu ambacho kitathibitisha ya kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana. Kutendeke mambo ambayo yataonyesha kabisa ya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Situations ambazo zinatuconfront katika maisha yetu, tusichukue kama an opportunity ya moto kudhihirika. Amen. Pengine shetani amekuinda, amekuandama, amekibizana na wewe usiku na mchana. Usione kifo, usione vile utaangamia. Haleluya. Wacha macho yako yafunguke, yaone vile Bwana atatukuka, yaone vile Mungu wako atajulikana. Kama vile Eliya alisema, leo ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu, na pia ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wako. Tuko katika hayo majira na Mungu anatafuta watu ambao wanachochea moto wa matayarisho kutoka asubuhi mpaka mwendo wa saa 9. Kile Eliya alikuwa anafanya ni kuchochea moto wa matayarisho. Haya. Oh, hallelujah. The other day I said that was an echo of readiness. Yale maovu tunaona yakitendeka around us, maandiko inatuonyesha ya kwamba haya mambo ilikuwa ifanyike. Haya mambo yalitabiriwa, sio mambo mageni. Haleluya. Kwa hivyo yasitutishe, na kile yanafaa kutu point out to ni matayarisho, ni ya kwamba tunafaa tuwe tayari. Kisikia ndoa za wanaume kwa wanaume, sio kitu ya wewe kutishika na wewe kutetemeka na wewe kushangaa kwani tunaishi katika dunia gani, na wewe kuanza kutamani dunia ipasuke hata wewe uende usione hayo mambo yakitendeka. Hapana, wacha yatendeke kwa sababu yalitabiriwa na yaliandikwa na itafanyika. Praise the name of the Lord. Lakini kufanyika kwake ni kutuonyesha tunafaa kujitayarisha. Amen. Ndio hao ambao wana engage na mambo kama hayo wajue ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kutenda. Wale wanakimbia kwa wachawi na waganga, ni kweli wanapata misaada yao kulingana na vile wanataka, lakini wacha hata kama wanaenda wajue ya kwamba kuna Mungu ambaye huwa anatenda. Oh, hallelujah. Wajue kuna Mungu ambaye anaponya. Wajue kuna Mungu ambaye anafungua njia. Wajue kuna Mungu ambaye anaweza kurejesha. Na wapendwa, hayo ndio majira tunaishi sasa. Kwa hivyo lazima tuchochee huu moto wa matayarisho. Praise the name of the Lord. Na ninapenda ile dimension ambayo Elijah alichukua katika kuchochea huo moto wa matayarisho. Anaambia the prophets of Baal, I think tunapigana bure na haifai tupigane bure. Wacha twende mlimani, ijulikane wazi wazi. Hallelujah. Wacha ijulikane wazi wazi, tujue leo nani tutakaye tumikia, nani tutakaye inamia, ni Mungu gani watu wote watamfuata. Hallelujah. Na akawaambia vile watajitayarisha. And I thank God kwa sababu pia ni Elijah alicome up na idea na formula ya vile watajitayarisha. Oh yes. Kwa sababu alijua idea zake lazima zitawaka, formula zake lazima zitawaka, strategy zake lazima zitawaka, kwa sababu haziuko hivyo bure. They have a backup from another place. They have a backup of God. Ujue yale maombi ambayo unaomba na zile strategy ambazo unatumia kuaddress mambo fulani, those are strategies that can work. Those are heavenly formulas that can work. Na Mungu alitutolea one major formula that has never failed over generations, and that is the formula of prayer. Mtu angesema amen. Walete any belief system, walete any other doctrine, walete anything else, kile ambacho kinatuweka katika barabara moja ni maombi. Oh, hallelujah. Kile kinatuunganisha pamoja ni maombi. Hata ukienda kwa barabara uambie mlevi nitakuombea, atapiga magoti, utamuombea. Because that is a strategy ya matayarisho ambayo Mungu alitutolea. Nobody will ever go wrong katika matayarisho ya maombi. Jinsi Yesu alijitayarisha ni kwa maombi. Alikuwa mwingi wa hekima, alikuwa mwingi wa maarifa, alikuwa amebeba nguvu na mamlaka. Angekabiliana na wafalme, angekabiliana na wote waliomtishia, angewamaliza wote, angeitisha moto kutoka mbinguni, angefanya whatever it takes kuwamaliza ama kuwageuza mioyo yao. Lakini alijificha wapi? Mlimani kwa maombi. Hallelujah. Na akaonyesha wanafunzi wake the way out is through prayer. The way of preparation, the way of readiness is prayer. And so we are honored to be called men and women of prayer. Praise the name of the Lord. Niko katika hiyo point ya kwamba we need to recognize our time of visitation, and we also need to walk in faith. Tuwe watu wa kutembea katika imani, not about religious traditions. Kile kilisababisha Wayahudi kupoteza nafasi hiyo ni kwa sababu walitegemea mafunzo ya kidini. Haleluya. Walifuatilia sheria ambayo ilikuwa imetolewa.
Hawakujiweka katika imani. Kile kilimuokoa Zacchaeus the tax collector ilikuwa imani. Hallelujah. Kile kilisaidia the prostitute woman, the Samaritan woman, ilikuwa kuamini. Alipoamini Yesu ya kwamba atamsaidia, ya kwamba atampa maji, alipokubaliana na yale Yesu aliyoyasema, tunaona ukombozi wake. Hallelujah. Tunaona ukombozi wa nani? Wa Zacchaeus the tax collector. Na hii ndio picha ambayo inatolewa na haya maandiko ya kwamba mlikataa, lakini washerati wanaotosha ushuru hawa ndio walibadilishwa na hiyo injili. Haleluya. Kwa sababu ya kukaa katika imani. Na imani ni nini? Kama vile Waibrania inasema ni kwamba imani ni kuwa na uhakika. Ni kuwa na uhakika. Kwa hivyo hata kama unaomba lazima uwe na uhakika. Sio kubahatisha. Lazima uwe sure of what you are believing God for. Elijah alikuwa na uhakika kabisa ya kwamba moto utashuka kutoka mbinguni. Hallelujah. And there was no waste of time about it. Alitayarisha madhabahu yake, akaandaa vile alivyoweza kuandaa, na alipoitana mbinguni bila mambo mengi, moto ukashuka. Ni kwa sababu yale matayarisho ya Elijah yalidemand imani. Yalidemand nini? Imani. Matayarisho yako pia kupitia maombi ambayo unaomba yana demand imani. Hallelujah. Without faith it is impossible to praise God. Ujue haya ni majira tunaishi ambapo watu wanaanza kurely so much on the traditions. Tumeona watu wanaanza kuturn back to the traditions. Wanaanza kufuata itikadi na mila, mambo ya kitamaduni. Ndio watu wanafuata, nyanya yangu haku accomplish mambo haya, babu yangu kuna mambo hakutoa, kuna mbuzi hazikutolewa, kuna mambo haikufanyika, ndio maana ninapigana, ndio maana ninateseka, ndio maana ninahangaika. It is high time, hallelujah, tuachane na mambo ya itikadi. That will not help us because over generations they have failed. Lakini system ya imani haijawahi kufail. Hallelujah. Haijawahi fail. Watu wa imani hawajawahi kupoteza. Niko na watu wa imani leo. Niko na watu wa imani leo. Natangaza hautapoteza. Kama wewe ni mtu wa imani, hauwezi kupoteza. Kama wewe ni mtu wa imani, wewe ni mtu wa breakthrough. Wewe ni mtu wa miracle. Wewe ni mtu wa signs and wonders. Wewe ni mtu wa kupiganiwa na Bwana. Wewe ni mtu wa kuona milango ya mbingu ikifunguka. Nanenea watu wa imani. Praise the name of the Lord. Sio watu wa kubahatisha. Sio watu wanakuja kujaribu. Ni watu ambao wako na uhakika. Ni watu wana uhakika. Glory be to God. Ya kwamba one day in the presence of God, praying over this issue inatosha kuona muujiza. Inatosha kuona breakthrough. Inatosha maisha yangu kubadilika. Si lazima uwe na siku 21. Aya. Si lazima uwe na siku 40. Inategemea imani yako. Haleluya. Inategemea vile umejitayarisha. Wakati matisho ya shetani yataelekezwa kwako, kile kitakusaidia ni matayarisho. Ni matayarisho. So we need to be people, intercessors that are full of faith.
Hallelujah. Najua ignorance pia ili play a very major role katika kupoteza majira ya kutembelewa kwao kwa hawa Wayahudi. Ishara zilikuwa zimetolewa sana, na ignorance inaweza kuambatana na lack of urgency. Sijui kwa Kiswahili nitatumia jina gani ama maneno gani. Kutochukua hatua kwa haraka. Haleluya. Maana Mungu ana majira yake, na akipanga kufanya jambo ameliwekea timeline, na hiyo timeline ikikwisha, imekwisha. Pengine the Jews, they thought they have all the time, but they came to realize there is no more time. And by the time they are coming to know, already injili iko kwa mataifa. Hallelujah. Already the Gentiles are the carriers of the gospel. Ni kwa sababu gani? Ignorance. Hallelujah. Walitolewa warnings over time. Mungu alituma messengers wake kuwaita katika kutubu, kuwaita katika matayarisho, but all the time wali ignore. Walifanya nini? Wali ignore. Hata unapokuja katika haya maombi, jiombee ya kwamba masikio yako yatakuwa yamefunguka. Haleluya. Ndio Mungu asizungumze jambo na wewe upitwe na kile ambacho Mungu amenena. Hata sasa kuna yale Mungu anazungumza. Majira haya tumekuwa Mizpah, kuna mambo mengi Mungu anazungumza. Lakini kama vile niliuliza juzi, how many are listening? How many are hearing? How many are attentive? Because you can be busy na mambo mengine. Unaweza kuwa busy na shughuli zingine na ukose kuwa attentive na yale ambayo Mungu anasema kwa wakati fulani. Kwa hivyo tuna nafasi ya kujiombea ya kwamba Mungu atusaidie. Oh, hallelujah. Tuna nafasi ya kujiombea ili tusipitwe na majira haya. We need to pray a prayer for vigilance in watching and praying. Tujiombee neema ya kukesha na kuomba. Neema ya kufanya nini? Ya kukesha na kuomba. Na pia tujiombee discernment. That is ability ya kujua na kutambua majira. Hallelujah. Discernment ni ability ya kuweza kutambua, ability ya kujua ni majira ya Mungu ya kufanya mambo fulani, ndio uweze kuwa tayari. Hallelujah. Mungu atufungue macho that we be able to recognize. We shall be able to distinguish the things that are happening in our midst. Na ombi lingine ambalo lazima tuombe ni ya kwamba Mungu aweze kutu strengthen katika imani. Hallelujah. Mungu afanye nini? Atu strengthen katika imani. Tusimame kwa miguu yetu. Tuna dakika chache za kufanya hayo maombi na itakuwa ni baraka sana katika jina la Yesu. Prayer number 1, we are praying for the grace of prayer and the grace of watching. Neema ya kukesha. Na unapoomba ili ombi, kataana na kila roho ya kulala.
Hallelujah. Kataana na kila roho inayoleta usingizi, inayo blinden our eyes, inayotupumbaza tusiweze kuona yale mambo ambayo Mungu anatenda. And this is a personal prayer. Kwa hivyo nitaomba katika jina la Yesu, tuweze kuomba in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Inua tu sauti yako, anza kujiombea, anza kuitisha neema, anza kuitisha hiyo neema katika jina la Yesu. Anza kuitisha hiyo neema kutoka mbinguni katika jina la Yesu. This is a divine enablement. This is a divine enablement. Kazi ya hii neema ni kukuwezesha katika hali yako ya udhaifu. Najua mili inaweza kutaka, lakini mwili ina udhaifu yake. Hii mili ina udhaifu yake. Mili inaweza kuchoka, mawazo yanaweza kuchoka, lakini kwa sababu ya neema hii tutaweza, tutakesha, tutaomba hata masaa mengi, tutaomba masaa mengi. Tunaomba hii neema iwashukie waombezi, iwashukie waombezi, iwashukie waombezi, wale ambao wanasimama katika pengo, katika jina la Yesu. Hii neema iwashukie waombezi, wale ambao Mungu amewaita kusimama katika pengo, katika jina la Yesu. May this grace come upon the intercessors in the mighty name of Jesus. May this grace rest upon intercessors ambao Mungu amechagua katika jina la Yesu. Na sisi ndio chaguo la Bwana, sisi ndio tutachochea moto, sisi ndio Mungu ametuita katika kukesha. Kwa hivyo tunaomba katika jina la Yesu tuwe na hii neema. Tutaomba kwa neema, tutaomba kwa neema, tutakesha kwa neema katika jina la Yesu. Tutachochea moto huu kwa neema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. We shall not wait. Tuone watu wakiangamia, tuone vizazi vikipotea katika jina la Yesu. We shall not miss it out. We shall not miss out kama Wayahudi katika jina la Yesu. Tumejitwika this burden ya kukesha, tumejitwika huu mzigo wa kuchochea moto, wa kuchochea moto, wa kuchochea moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. O Bwana, tupe hiyo neema, tupe hii neema, tupe hii neema, achilia neema, achilia neema katika jina la Yesu. And give us, my Father, the ability to recognize katika jina la Yesu. Give us the ability to recognize our season of visitation in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we are praying, oh Father, katika jina la Yesu, that we shall recognize. Oh Father, open our eyes, open our eyes, that we shall recognize this season of divine visitation in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, may you strengthen us, oh God, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie katika kila udhaifu, tusaidie katika kila udhaifu, katika jina la Yesu. Where, Father, we have been ignorant, utusamehe, utusamehe Bwana, utusamehe nyakati ambazo tumeishi katika ignorance, majira ambayo tumeishi katika ignorance, katika jina la Yesu. Tunajua Bwana umekuwa ukituita katika matayarisho, tunajua Bwana umekuwa ukituandaa, umekuwa ukituelekeza katika njia ya matayarisho. Na leo Bwana, katika jina la Yesu tumejitoa, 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 tumejitoa katika jina la Yesu. Tunaomba neema ya utakaso, neema ya utakaso, neema ya utakaso ewe juu yetu, ewe juu yetu, ewe juu yetu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kila kizuizi katika jina la Yesu kiondolewe katika jina la Yesu. Kila kiambaza tunaomba Bwana upate kuondoa. Tuondolee kila kiambaza, tuondolee kila kiambaza, tuondolee every veil, every veil, every veil of blindness katika jina la Yesu. Uweze kuondoa, uweze kuondoa, macho yetu yafunguke, macho yetu Uyatie nuru katika jina la Yesu. Macho yetu ya kiroho uyatie nuru. Macho ya mioyo yetu uyatie nuru. Tuanze kuona, tuanze kuona, tuanze kuona yale mambo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shekarabazulaba reka sakata yara dabasilaba reka kayanduru musialaba reka rozia tarabazaya ndalama reka zokata yanda la maserebe rosia taramazeka tayalaba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Jiombe, jiombe, jiombe ya kwamba majira haya utakuwa tayari, utakuwa tayari, utakuwa tayari. You will not miss out. You will not miss out. Katika jina la Yesu, majira ya breakthrough yako hautapitwa katika jina la Yesu. We shall stay awake. We shall stay vigilant in the name of Jesus, and we shall be ready for every move of God. We shall be ready for every move of God. The ability to be awake is what we desire. The ability to be awake, the ability to remain vigilant. My God, my Father, in the name of Jesus, it is what we ask of you. Give us that ability. Give us that ability. Give us that ability. Inua tu mkono wako na kuombea leo, kama vile malaika wa Mungu alishuka akampata Yesu mahali pa maombi, na maandiko inasema ya kwamba he was strengthened and he prayed even more, kwa sababu kazi ya malaika ilikuwa kurelease that ability ambayo Yesu alihitaji katika yale matayarisho aliyokuwa anahitajika awe nayo kukamilisha kazi aliyokuwa anafanya hapa duniani. Na kuombea kama umeinua mkono wako, na kuombea katika jina la Yesu, hata wewe Mungu akushukishie msaada wa mbingu katika jina la Yesu. Mungu akushukishie hiyo neema katika jina la Yesu. Wakati unasikia mwili umelemewa, wakati unasikia umepata udhaifu kwa mwili, hauwezi kuomba, hauwezi kuendelea, wakati mapigo ya shetani yanakuwa mengi, natangaza there will always be a help from heaven. There will always be a help from heaven. There will always be a help from heaven. Kila wakati kutakuwa na msaada wako kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Hautakosa msaada kwa sababu ya hali hii ya kukesha, kwa sababu ya hali hii ya kuwa vigilant katika maombi. Natangaza katika jina la Yesu, hautalemewa, hautalemewa. Hata yale maombi unaomba sasa, hiyo kazi hautakulemea, haitakulemea. Hayo maombi haitakulemea, hiyo burden hautakulemea katika jina la Yesu. Utafanya mpaka mwisho, utabeba mzigo huu mpaka mwisho katika jina la Yesu, kama vile Yesu alibeba mzigo mpaka msalabani, hata wewe utabeba mpaka dakika ya mwisho, na utaona breakthrough, utaona miracle, utaona ishara, utaona mambo makubwa katika jina la Yesu. I believe it. Hata leo kuna watu wanapokea huo msaada katika jina la Yesu. Inua mkono wako, anza kupokea that divine help, that divine help in the mighty name of Jesus. Pokea hiyo divine help, pokea hiyo divine help katika jina la Yesu. Malaika akamwambia Mary ya kwamba the Holy Spirit will come upon you and you shall be overshadowed. Na kuombea hata wewe katika jina la Yesu. May you be overshadowed katika jina la Yesu. May you be overshadowed by the power of the Most High. May you be overshadowed by the power of the Most High. Hautaachia katikati ile kazi ulioanza ya kuona ukombozi wa jamii yako, ya kuona ukombozi wa watoto wako, ya kuona breakthrough ya watoto wako. Natangaza katika jina la Yesu, utaibeba mpaka mwisho, utaibeba mpaka mwisho, utaibeba mpaka mwisho. Ile nafasi umesimamia haitaondolewa, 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 haitaondolewa. Pokea capacity ya kusimamia hiyo nafasi. Pokea ability ya kusimamia hiyo nafasi. Walimjaribu Yesu, hawakuweza. Kwa sababu gani? Yesu aliishi katika lifestyle ya kukesha. This lifestyle is our surety, is our security. Katika jina la Yesu. Mungu akupiganie, Mungu akushindanie katika jina la Yesu.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.